Na ndugu waandishi wa habari wote mliopo hapa leo katika mkoa wa Njombe tarehe 28 Februari. Tunashukuru sana kwanza kwa kuwa na mwitikio wenu nyinyi waandishi wa habari kukubali kuja kuchukua taarifa muhimu sana ambazo katika mkoa wa Njombe zimefanywa kazi kwa ajili ya maandalizi ya maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ambayo zitaenda kusherekewa na kilele chake kitakuwa tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2025. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa siku hii njema ambapo tumeshafanya maandalizi ya kutosha na sasa tunaenda kutoa taarifa kwa wananchi ili wananchi wa mkoa wa Njombe pamoja na maeneo ya jirani waweze kuungana mkono na sisi wote katika mkoa wa Njombe kwenye kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani yatakayo maadhimisho ambayo yataanza kufanyika katika mkoa wetu wa Njombe kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 8 2025. Maadhimisho haya yanabeba kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema wanawake na wasichana mwaka 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshwaji. Katika mwaka huu wa 2025, kama miaka mingine yote, kila mwaka tarehe 8 mwezi Machi tunakuwa tunaazimisha Siku ya Wanawake. Hili ni kutokana na azimio la Umoja wa Mataifa ambalo lilitolewa mwaka 1977. Maadhimisho haya yanalenga kutambua mchango wa wanawake katika maendeleo ya jamii na kiuchumi, na huku tukiadhimisha kuwa na usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake katika nyanja mbalimbali. Maadhimisho ya mwaka huu yanabeba matukio mbalimbali kuanzia Jumatatu, ambapo naomba ni wataarifu ili wanawake wa mkoa wa Njombe waweze kujitokeza, tuweze kuungana kwa pamoja. Tusipokuwa pamoja, maadhimisho hayatafana. Kwa hiyo ninawaomba sana wamama na wanawake na wasichana wa mkoa wa Njombe waweze kujitokeza kuanzia Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 3 saa 2 asubuhi hadi saa 6 mchana kutakuwa na utoaji wa misaada ya kibinadamu. Tutatoa mahitaji muhimu kwa shule yetu ya msingi ya Viziwi ambapo ipo hapa Njombe mjini. Na pia katika kutoa hiyo misaada ya kibinadamu tutakuwa pia na tukio pale pale la upandaji wa miti. Kuna miti ambayo tutakuwa tumeiandaa, tutapanda kwa pamoja wakina mama, miti ya parachichi, wote tunajua ni fahari yetu ya mkoa wa Njombe. Tutapanda miti kwa pamoja, lakini itaweza kuwasaidia lishe bora wale watoto na wanafunzi wanaoishi pale shuleni. Ni shule ya bweni ya kitaifa, na kwa jinsi hiyo tutakuwa tumeimarisha lishe yao. Saa 7 mchana siku hiyo hiyo tarehe 3 tutatoka pale wakina mama wote ambao tutakuwa tumefika pale na kuelekea katika kitalu nyumba. Kitalu nyumba kimeandaliwa pale eneo la Hagafilo hapa mjini Njombe, na eneo hilo ni kwa ajili ya kupata mafunzo ya kilimo cha mboga mboga, kilimo ambacho ni muhimu sana kwa mkoa wetu wa Njombe kutokana na ardhi yetu ilipo. Ni mkoa wenye afya nzuri na hali ya hewa nzuri kwa ajili ya kilimo. Kwa jinsi hiyo tukijitokeza kwa wingi tutajifunza na tuweze kuendeleza mazao ya mboga mboga ambapo ni lishe bora kwa familia zetu. Siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi wa 3 kuanzia saa 3 asubuhi tutaenda kujumuika stendi ya zamani. Tutashinda hapo siku nzima mpaka saa 12 jioni hapo stendi ya zamani Njombe mjini. Hapo tutakuwa na tamasha la lishe bora ya chakula, ambapo lishe bora ya chakula tutakuwa tunafanya mashindano. Tutashindanisha wamama mbalimbali kwenye upishi bora. Na katika upishi huo ambao utazingatia ubora wa chakula na lishe ya mwanao, mafanikio yake, kwanza kutakuwa na kundi la lishe kwa watoto wa miezi 6 hadi miezi 12, miezi 24. Na hapo kutakuwa na kundi moja la kushindana chakula cha watoto. Lakini pia kutakuwa na kundi la wanawake wajawazito na wanaonyonyesha, chakula chao kinatakiwa kiweje. Kwa hiyo kutakuwa na kundi lingine ambalo litashindanishwa hapo. Kundi lingine la tatu litakuwa ni chakula, kupika chakula kizuri bora kwa ajili ya vijana bale kuanzia miaka 15 mpaka 24. Kwa hiyo pale tutashindanisha. Je, vijana wetu rika bale ambao ndio wanaenda kubeba kizazi kipya wanakula chakula bora cha aina gani? Kwa hiyo pale tutapata mafunzo ya kujifunza, lakini na mashindano ya kupika vyakula. Katika viwanja hivyo pia kutakuwa na huduma mbalimbali. Kwanza kutakuwa na huduma za afya, ambapo kutakuwa na madaktari wengi watakaokuwa wanatoa ushauri, lakini pia kutakuwa na upimaji wa saratani ya shingo za uzazi. Kwa hiyo wamama wajitokeze kwenda kupima, kuchunguzwa na mapema ili wapate matibabu. Lakini pia kutakuwa pia na uchunguzi wa matiti, kwa kuwa wote tunajua swala la saratani sasa hivi lipo, kwa hiyo ni vizuri kudetect mapema ili uweza kukabili. Kutakuwa pia na elimu mbalimbali kuhusiana na magonjwa ya wanawake na kuelimisha kuhusu huduma mbalimbali, kliniki ya watoto na maeneo ya kuzingatia huduma za afya. Kwa hiyo tunaomba wamama wengi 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 mjitokeze. Pia kutakuwa pia na elimu rafiki kwa vijana pia. Kwa hiyo vijana pia tunawahitaji wajitokeze, kwa kuwa wao ndio tunaowategemea kuwa wazazi wajao. Kwa wakati huo huo pia katika viwanja vile vyetu tutakuwa na kliniki ya ardhi. Kliniki ya ardhi, watu wetu watumishi wa ardhi watakuwepo pale, wameweka dawati lao, watakuwa wanatoa elimu, lakini watatoa mpaka hati ambazo zipo tayari na zingine elimu mbalimbali za mahitaji mbalimbali ya kupimiwa maeneo ya ardhi. Hii itatusaidia sana kutoa elimu ili kuzuia maugomvi mbalimbali ya umiliki wa ardhi, lakini kuhakikisha kwamba ardhi yetu inapimwa vizuri na makazi bora yanapatikana. Kutakuwa pia na msaada wa kisheria. Kwa hiyo wanasheria watakuwepo pia pale viwanjani kuweza kutoa huduma za kisheria. Tunawaomba sana wamama wajitokeze na wao wapate elimu, waelewe, kwa kuwa tukiwa na elimu, tukielimika vizuri kuhusu vitu vya kuzingatia kwenye sheria zetu na kanuni na taratibu, hatutakuwa na changamoto nyingi katika jamii zetu. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, kutakuwa na dawati la biashara. Kwa sababu tunajua sisi mkoa wetu wa Njombe ni wafanyakazi wazuri, wachapa kazi, biashara ni nyingi zinashamiri, lakini tunataka biashara ambazo ni rasmi ziendelezwe. Tusiwe tunafanya biashara bila kuzingatia sheria na kanuni. Biashara zetu zikae vizuri, leseni zitatolewa pale pale, maafisa biashara watakuwepo na elimu mbalimbali zitatolewa. Kwa jinsi hiyo tutaongeza uchumi, kwa kuwa tunaona kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba tunataka haki na usawa lakini pia lazima wanawake wawe wameweza kuboreshwa kiuchumi. Siku ya Jumatano tarehe 5 mwezi wa 3 kutakuwa na matembezi ya hiari kuanzia ofisi za TANESCO pale ofisi za halmashauri ya wilaya Njombe ile ya zamani pale mjini, kuanzia saa 12 mpaka saa 1 tutaanza pale matembezi ya hiari, na tutatembea pale mpaka tutakwenda kwenye viwanja vya Sabasaba hapa mjini. Tukifika pale kutakuwa na michezo mbalimbali. Wakina mama wote naombeni mjitokeze, tunawahitaji kila mmoja kwenda kufanya michezo ya viungo, lakini kuimarisha afya zetu. Kutakuwa siku hiyo tunawaomba wamama mvae t-shirt nyeupe, imeandikwa chochote lakini nyeupe, ili tuweze kufanana, tupendeze vizuri, tutokezee vizuri. Pale tutakuwa na michezo ya kukimbiza kuku. Ukikimbiza kuku ukimkamata ni wa kwako, kitoweo. Kutakuwa na michezo ya kijiko na yai, unakimbiza naye, atakayeshinda yai linakuwa kwake. Lakini kutakuwa na michezo ya kuvuta kamba. Kutakuwa pia na huduma nyingi nyingi. Tunajua tunawakaribisha mama ntilie nani, watatoa huduma pale, watauza chakula, biashara zitakuwepo, mzunguko utakuwepo wa uchumi katika mkoa wetu wa Njombe. Ni siku yetu ya kufurahia na kuburudika wakina mama, tunawaomba mjitokeze kwa wingi. Siku ya Jumamosi tarehe 8 ambayo ndio siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka 2025 itafanyika katika ngazi ya mkoa sasa, na katika ngazi ya mkoa itafanyikia katika halmashauri ya wilaya ya Makete. Kwa hiyo kwenye kata ya Bulongwa tunawaomba sana na tunawasihi wanawake tuungane kwa pamoja, twende tukajumuike na wana Makete kata ya Bulongwa kwa ajili ya maadhimisho hayo. Kwa kuwa wote mnafahamu haya maadhimisho tunapoyafanya kila mwaka tunazungukia halmashauri zetu. Halmashauri zetu katika mkoa wa Njombe ni 6. Kwa hiyo tunatakiwa kuzunguka ili tuweze kuchangamshana kwa pamoja na kushirikiana kwa pamoja. Kwa jinsi hiyo usafiri utakuwepo umetolewa na utakuwepo hapo ofisi za TANESCO hapo mjini kati. Tutaanzia hapo saa 1 asubuhi, na ninawasihi wote, sare zipo. Sare yetu ni kile kitenge ambacho kimetengenezwa kitaifa ambacho kinauzwa kwenye maduka hapo mjini, lakini pia na waratibu wetu wanavyo. Kwa hiyo tunaombeni mjitokeze kwa wingi, twende tukashirikiane kwa pamoja siku hiyo kule katika halmashauri ya Makete. Katika maadhimisho hayo kutakuwa na vitu vingi, bidhaa zitakuwa zinaoneshwa za ubunifu mbalimbali za wanawake, kazi za wanawake zinazofanyika zitaonekana pale. Kutakuwa na michezo mbalimbali, kutakuwa na taarifa nyingi, elimu nyingi kwa ajili ya maeneo ya ufafanuzi, lakini pia tutapata fursa ya kuona na kusikiliza mafanikio ambayo yamefanyika na yamepatikana kwa wanawake katika mkoa wetu wa Njombe. Na haswa haswa tutaangalia pia mafanikio yamepatikana katika miaka hii mitano, kwa kuwa wote tunafahamu maadhimisho haya yanafanyika kitaifa kwa miaka mitano mitano, lakini kila mwaka tunakuwa tunafanya wenyewe katika mkoa. Kwa hiyo tutafanya hivyo, lakini mwisho kabisa tutakuwa na kesho yake usiku tutakuwa na usiku wa mwanamke. Huo usiku wa wanawake tunakuwa tunafanya kila mwaka, na mwaka huu utafanyika katika ukumbi wetu wa Agreement hapa mjini. Na katika usiku wa mwanamke tunawaombeni wanawake mjitokeze wengi. Siku hiyo ni muda wa kina wanawake kufurahia kwa pamoja, kushiriki na kushare masuala mbalimbali ya kwetu. Lakini usiku huo utakuwa na mambo ya fashion show, tutakula chakula kwa pamoja, tutacheza kwa pamoja, tutafurahi kwa pamoja na tutashare Masuala yetu ya kina mama kwa pamoja. Tunaombeni kabisa, hiyo siku yetu ni nzuri, siku ya outing ya wanawake. Mchango ni mdogo sana, shilingi 30,000 kwa kila mwanamke, ili tuwe na shughuli nzuri ya sherehe ambayo itafana. Na siku hiyo tumeweka sare, sio sare ya kununua. Mwanamke unaweza ukachukua nguo yako ya rangi nyeusi au nyeupe, basi ndio itakuwa ni sare, ili wote tufanane kwa pamoja siku hiyo, tufurahi kwa pamoja na kushikamana vyema. Tunaomba tuwakaribishe sana wananchi wa mkoa wa Njombe katika shughuli hizi ambazo zitafanyika wiki nzima ijayo, na pia wanaoishi maeneo jirani na Njombe pia au wale watakaokuwa wanatembelea Njombe tunawakaribisha sana. Maadhimisho haya ni muhimu sana ya siku ya wanawake, ni siku muhimu ili kuendelea kuimarisha umoja, upendo, lakini kuleta haki na usawa kwa jinsia na maendeleo kuwa jumuishi zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
You are watching Digital News Tanzania.